Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi chako. Leo ni siku nyingine tena tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipindi ni AfriChef ya Africa TV2, kipindi cha mapishi bora kabisa. Mimi ni Ibrahim Musa, yule tukipenda niite mzee wa utumishi. Niko na Chief Siraj Saidi ambaye kwa siku ya leo sija anaenda kutuonyesha pishi gani ambalo wewe kama hujalipika basi hakikisha kesho ama daku yako ndo linakuwa pishi lako inshallah.
Naam. Naam, naam, naam.
Chief, leo kuna pishi gani leo?
Naam. Leo nimeandalia beef biryani.
Bifu biriani.
Ya beef biryani.
Sio bifu la mtaani lile la vijana ama ili biriani linapigana lenyewe kwa wenyewe?
Hapana, hapana. Hapana, nimeandalia biriani ya nyama ya ng'ombe.
Biriani ya nyama ya ng'ombe.
Naam, unaweza ukaita biriani ya nyama ya ng'ombe.
Sawa sawa.
Naam,
Tusipoteze muda. Mi niko na upawa
kwa ajili ya kupakua mchuzi.
kupakua, alafu hapo kwa ajili ya kukaangiza kaangiza.
Haya, inshallah.
Kwa hiyo twende huko ili ukifika ule muda ule mimi nipakue kabisa.
Inshallah. Naam, naam.
Mtazamaji, wacha na Chief, naona mazagazaga yamekuwa ni mengi sana hapo kwenye bifu biriani.
Karibu. Naam, beef biryani nahitaji vitu vingi kidogo.
Kuna nini na nini hapo?
Leo nitatengeneza beef biryani kwa hali ya kawaida kidogo, kwa hata mtu aliyekuwa wa hali ya chini basi anaweza kumudu. Naam, mahitaji ya biriani kama kawaida, nina mchele wangu hapa, ila nimetumia mchele wa basmati rice. Sawa sawa, nimetumia basmati rice na huu mchele nimeuchemsha kidogo.
Sawa sawa.
Ni lazima uchemshe kidogo ili upate kuiva, lakini usiive kabisa.
Sawa sawa.
Ehe, nimechemsha kidogo, na hapa hizi unazoona nimeweka mdalasini kidogo, nimeweka na hiriki katika kuchemsha kwa pamoja ili kuupa ladha kidogo. Na kisha hapa na nyama. Hii ndo nyama ya ng'ombe.
Nyama ya ng'ombe.
Nimechagua steki ya nyama ya ng'ombe iliyokuwa nzuri kabisa. Na kisha hapa nina mtindi na maziwa ya mtindi.
Maziwa.
Naam, hapa nina maziwa ya mtindi. Hapa pia nina viazi mbatata.
Viazi mbatata.
Naam, hivi viazi nimevikata na nimevikaanga kidogo pamoja na rangi yake. Hapa nina nyanya ya kopo. Na nyanya ya kopo, nina ndimu na nina rangi yangu hapa kidogo kwa ajili ya kara ya biriani.
Sawa sawa.
Hapa nina vitunguu, lakini nimetumia vitunguu vyangu kama vitatu. Hapa nina pilipili mboga au hoho. Hapa nina korienda ama kotmiri unaweza ukaita pia. Hapa nina mchanganyiko wangu wa kitunguu swaumu pamoja na tangawizi nimesaga kwa pamoja. Hapa nina nyanya, nyanya ya kawaida nimeisaga pia.
Nyanya. Sawa sawa.
Na hapa nina chumvi kwa ajili ya ladha kidogo. Hapa sasa ndio nina viungo vyangu ama spice zangu ziko hapa. Kwa hiyo hapa nitaanza, hapa nina biriani masala. Pili hapa nina turmeric kidogo, isiwe nyingi sana kwa ajili ikiwa nyingi itapoteza ile kala. Na hapa nina garam masala, nina coriander powder, nina pilipili ya unga. Pia nina tuseme watu wanaweza wakaita simba mbili. Alafu hapa nina mchanganyiko wa cumin seed iliyosagwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mchanganyiko wangu huu wote ndo unaenda kuunda kitu kinachoitwa beef biriani au biriani ya nyama.
Bifu biriani. Sawa, baada ya hapa hatua inayofuata ni ipi?
Sasa hapa hapana, hatua inakuja hatua kwa hatua.
Tunachanganya hapa hapa au?
Kwa hiyo hapa kinachofuata nitakuja kuunga nyama yangu kidogo ili niiunge vizuri ipate kuingia viungo mpaka ndani, alafu itafata na hatua nyingine. Kwa hiyo hatua inayofuata kuunga nyama yangu.
Kuunga nyama.
Kwa hiyo nyama yangu ndo hii. Nitachukua mchanganyiko wangu wa kitunguu swaumu naiunga tu kwanza hapa kidogo ili ladha ipate kuingia.
Kwa unaiungia hapa hapa tu. Sawa sawa.
Kiweka vijiko kama vitatu hivi sio mbaya. Kisha maliza, nakuja nachukua hivi hapa vyote, naanza kuweka navyo vyote kwa pamoja.
Yote.
Nikishamaliza pia nakuja kuchukua na nyanya yangu kidogo, naweka, nitaweka kiasi, nyingine nitaibakisha kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Na pia nitachukua mtindi nitaweka. Baada ya hapo nitachukua na chumvi yangu pia nayo nitaweka. Baada ya hapo nitakoroga vizuri. Nitakoroga kidogo na hakikisha nimekoroga nyama yote imevurugika. Sasa baada ya kuona mchanganyiko wangu umechanganyika vizuri, nitamalizia kidogo kwa kuuacha. Itabidi niuache kama hata lisali 1.5. Nitaufunika vizuri. Kama una friji iliyokuwa na ubaridi mdogo, ni vizuri zaidi ukaweka kwenye friji huku unasubiria viungo viingie vizuri kabisa kwenye nyama. Na baada ya hapo utafata hatua nyingine inayofuata. Karibuni sana.
Asante. Kwa hapo inafuata hatua gani?
Hapa sasa ndo naacha kidogo, tunakuja kukaanga hivi vitunguu.
Okay, sawa.
Sasa ndo tayari ni muda wa kukaanga vitunguu vyangu. Nishaweka fampeni yangu jikoni, nawasha moto na naweka mafuta kiasi kwa ajili ya kuvikaanga vitunguu. Nitasubiri kidogo mafuta yangu yapate moto kiasi ili nianze kukaanga vitunguu vyangu. Sasa mafuta yangu yameshapata moto. Sasa naingiza vitunguu vyangu kwa ajili ya kuvikaanga. Nitavikaanga kidogo kidogo mpaka vije kwenye rangi ya brown kidogo. Kwa hiyo utavikaanga kidogo kidogo ili visiungue. Havihitajiki viungue, ila vinatakiwa viwe brown. Baada ya vitunguu vyangu kupata rangi ya brown, sasa hapa viko tayari, naweza kuvitoa na kuviweka pembeni, tukaendelea mbele zaidi. Sasa vitunguu vyangu viko tayari, na viweka pembeni kidogo ili kuendelea na pishi letu la biriani. Sasa baada ya kutoa vitunguu vyangu, nitachukua ule mchanganyiko wangu wa nyama ili kuja kuupika hapa. Sasa nitamimina mchanganyiko wangu wa nyama kwa ajili ya kupika. Nitahakikisha nakoroga vizuri. Baadaye sasa ndo nitakuja kuweka na vitu vyangu vingine vyote kwa pamoja. Nitaweka na tomato kwanza, kisha nitaweka na nyanya. Nitakoroga vizuri mpaka nipate mchuzi mzito. Baada hapo nitaongeza chumvi kidogo kwa kukisia, kwa sababu mwanzo nilishatia chumvi, kwa nitaongeza kidogo tu ili niwe na uhakika na chumvi yangu. Baada hapo nitakoroga tena vizuri, kisha nitakamulia ndimu. Mimi ndimu zangu nimetoa mbegu, hakikisha mbegu zisiingie, zisije zikaleta uchungu mtu atakapoitafuna. Baada ya kukamulia ndimu yangu, sasa nitaacha iive kidogo, huku nitakoroga kuhakikisha ile mchuzi ninaohitaji. Sasa baada ya hapa nitatia maji kidogo Ajili ya kuivisha nyama yangu, ila yasiwe mengi kwa sababu ya mchuzi upate kuwa mzito, maana biriani asili yake mchuzi mzito. Kwa hiyo nitakadiria maji kiasi ili nyama ipate kuweza kuiva. Kwa hiyo baada ya mchanganyiko wangu kuwa tayari, ndaiacha kidogo katika dakika hata 20 ili iweze kuchemka ipate kuiva vizuri. Naam, baada ya kuona mchuzi wangu ushakuwa mzito, baada ya dakika zangu 30 kutimia, sasa nitaendelea na vitu vingine. Kinachofuata sasa nitamalizia viazi vyangu. Sikuweka viazi mapema kwa sababu vyenyewe vitalainika sana. Kwa hiyo ndio maana nilianza kwa kuvikaanga na sasa ndo naviweka kwenye sosi yangu. Nitaweka viazi, nitakoroga kidogo. Nitakoroga vizuri. Sasa kinachofuata sasa nitaweka sosi yangu pembeni ili tuendelee na mchele. Sasa nitaweka sufuria yangu, nitawasha jiko, moto wangu wa kawaida. Nitaweka mafuta kidogo sana ili nianze kuweka biriani yetu. Nitaweka mafuta kidogo chini. Baada ya sufuria yangu kupata moto, sasa nitachukua mchele wangu nitaanza kuweka. Mimi huwa napendelea kuweka kwa layer kidogo, yani kwa matabaka. Naanza mchele kidogo, na kuja sosi, na kuja rangi kidogo, na kuja mchele, na kuja sosi mpaka nitapofikia kumaliza vitu vyangu. Nitachanganya vizuri rangi yangu na maji. Ikishaona nimepata ile rangi inayostahiki, basi nitaanza kuinyunyizia kwa upande upande. Mimi nimependa tu kutumia rangi moja, lakini wapo wanaopenda kutumia rangi zaidi ya moja. Sababu mimi sosi yangu itakuwa nayo inaleta kala, na hii kala niloweka, basi biriani letu litakuwa liko tayari. Kwa baada ya kumaliza kuweka rangi yangu, sasa nitakuja hatua nyingine inayofuata, nitafunika biriani yangu ili ipate kuiva vizuri. Ndio kama awali mimi natumia foili kwa sababu natumia moto wa gesi, sina moto wa juu. Kwa hiyo nazuia ili mvuke ubaki ndani ili chakula changu kipate kuiva vizuri. Kwa wale waliokuwa nyumbani, unaweza ukatumia hata jiko la mkaa, basi unaweza ukaweka moto mdogo wa chini na ukafunikia wa makaa wa juu, nayo inapendeza zaidi. Kwa hiyo nitakahakikisha moto wangu ni mdogo ili chakula changu kisiungue. Baada hapa nitasubiri ndani ya dakika hata 20 biriani yetu itakuwa iko tayari. Naam, zile dakika zetu tulizozisubiri zimewadia. Sasa tunaenda kuangalia biriani yetu ikiwa iko tayari. Naam, naona inatoka harufu moja nzuri sana. Naam, na mchele wetu umekubali kweli kweli, umekuja mpaka juu ya sufuria.
Mashallah.
Kwa hiyo nitachanganya kidogo vizuri ili kupata ile biriani yetu tunayohitaji.
Biriani nyama.
Naam, sasa hapa mimi naona inanitosha uchanganyaji wangu. Kwa hiyo hapa biriani yangu iko tayari na kwenda sasa hatua ya kuipakua kwa ajili ya kuliwa. Naam, sasa baada ya kumaliza kupakua biriani yangu, nina vile vitunguu ambavyo nilivibakisha kidogo nilivyovikaanga mwanzo, nitakuja kumalizia hapa juu kama garnish fulani. Nitaweka tu kiasi.
Kwa hiyo hapa tayari biriani yangu imekamilika. Biriani ya nyama.
Biriani nyama.
Naam, iko tayari biriani yangu.
Mtazamaji wa Africa TV2, katika kipindi chetu leo cha AfriChef hapa Africa TV2, kama ilivyo kawaida yetu, Chief Siraji Saidi alituahidi kutupikia biriani ya nyama ya ng'ombe.
Nyama ya ng'ombe.
Biriani iko tayari, harufu yake ni nzuri. Kilichobakia muda wa iftari ufike, mimi na wewe tutafutane. Mtaalamu, tuambie nini na nini kimehusika katika kuhakikisha biriani yetu inafika hapo ilipofika.
Naam, biriani yetu mpaka imekamilika hapa. Nilihitaji mchele wa basmati na pia nilihitaji na viungo vya biriani ikiwemo biriani masala, garam masala, cumin powder, turmeric kidogo. Ni mchanganyiko wote niliotumia hapa pamoja na coriander, fresh coriander au wenyewe wanasemaga nini sijui kwa jina la Kiswahili wanaita kotmiri. Naam. Baada ya kotmiri kuna maziwa ya mtindi pia yametumika humu, kuna kitunguu swaumu, kuna tangawizi nayo pia imetumika. Kwa hiyo mpaka tumepata sosi yetu ya biriani na hatimaye tukapata biriani kamili.
Mtazamaji wa Africa TV2, tayari biriani letu liko tayari hapa. Kinachosubiriwa, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hatuwezi hata kufanya chochote hapa, japokuwa ladha yake ni mzuri, alikadhalika hata harufu yake unayosikia hapa si haba. Chifu, sisi tumefikia tamati bwana.
Naam. Naam.
Kikubwa zaidi, una nini la kumwambia mtazamaji ambaye anatutizama hivi sasa?
Kikubwa tumshukuru Allah atujalie afya iliyo njema tuweze kumaliza mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Na siku zote tunaambiwa tufunge ili tupate afya, na afya inakamilika kwa kutengeneza vyakula vizuri ili tupate kilicho bora zaidi.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, kama leo hii iftari yako ilikuwa ni mambo mengine, hakikisha kesho iftari inakuwa biriani, ama hakikisha daku inakuwa biriani. Mimi sina la ziada. Ikifika muda wa kufuturu tutafutane, hata kameramani nitafute. Bye bye.